Tuelekee kaskazini mwa Tanzania ambapo mtandao wa vikundi vya wakulima kijiji cha Ekemwa Mvi wa Eke wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wamekuwa mfano wa kubadili changamoto kwa fursa ya kiuchumi baada ya kuanzisha kituo kidogo cha kuchakata mazao ikiwemo kukamua alizeti kama sehemu ya kukabiliana na uhaba wa mafuta ya kupikia. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, wakulima hao wamesema, akiwemo mwenyekiti wa vikundi hivyo Gabriel Eli Mwarabui, wamesema hatua hiyo itawasaidia pia kuondokana na tatizo sugu la mazao yao kukosa soko la uhakika. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ndio mwenye undani wa ripoti hii.
Kijiji cha Ekinywa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, wakulima wadogo wanakutana kuzindua mradi wa kituo cha usindikaji mazao.
Tulikuwa tunateseka wananchi pale ambao tunalima alizeti, kuotesha alizeti, lakini baada ya kuvuna wengine walikuwa wanashindwa wapeleke wapi kwa ajili ya kwenda kuikamua ili wapate mafuta, mpaka wengine walikuwa wanachukua hatua ya kuwapa kuku.
Mradi huu umeanzishwa chini ya usimamizi wa mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWAARUSHA.
Changamoto kwanza zilizofanya tuanzishe mradi huu, ya kwanza ni upotevu wa chakula. Wakulima wanapoteza chakula kingi sana baada ya kuvunwa. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni wakulima pia hawawezi kupata faida kwa sababu kuna watu katikati hapo kabla ya kuweza kuweka kile chakula mezani. Basi MVIWAARUSHA inawaandaa wakulima kuweza kufanya uzalishaji shambani, lakini pia na kuweza kufanya uchakataji wa mazao.
Mkitaka MVIWAEKE iendelee, lazima muegeze katika MVIWAEKE. Mkitaka MVIWAARUSHA wasaidie, lazima muegeze katika MVIWAARUSHA. Wale wafadhili hawatakweko, kuna wakati watafika, wataenda sawa sawa, na wakienda ile kazi imeanzwa isije ikasimama.
Serikali mkoani Arusha ikatoa neno ikisisitiza umuhimu wa wakulima kujisajili ili waweze kunufaika kupitia ruzuku.
Madhumuni makubwa sana ya hii mbolea, kwanza kabisa ni kupunguza gharama za uzalishaji kwa mkulima. Lakini kama hujapata, lazima jina lako na taarifa zako ziingizwe kwenye daftari ambalo Wizara ya Kilimo limetoa kwa ajili ya kuratibu hilo zoezi.
Platform kama hizi, ndugu zangu, tuzitumie vizuri. Ni bahati sana kuweza kupata nafasi kama hizi. Swala la usajili kwa wakulima ni muhimu sana, kwa sababu hauwezi ukapata mbolea kama haujajisajili.
Sechelela Kongola, TBC,